Bendi ya Extra Bongo Next Level ambayo hivi sasa inatumbuiza barani Ulaya katika tamasha kubwa la muziki la First Africa la nchini Finland tayari imezindua albamu yao ya Mtenda Akitendewa Hujihisi Kuonewa, wakati huu wakiendelea na ziara yao ya muziki barani huko. Mkurugenzi wa bendi hiyo Ali Choki ameambia E-newz kuwa albamu hiyo ina jumla nyimbo 7 ambazo ni Mtenda Akitendewa, utunzi wake ukiwa ni Ali Choki, Falsafa Maisha, Banza Stone, Ufisadi wa Mapenzi, Robert Hega, Bakutuka, Super Nyamwela na nyinginezo kibao. Albamu hiyo kwa sasa iko sokoni kwa barani Ulaya na amefanya hivyo ili kuachia kumbukumbu nzuri wapenzi na mashabiki wa bendi hiyo waishio Ulaya. All the best Extra Bongo, kamweni kisawasawa.
Nikitoa sadaka naambia Asha keep change.
Msanii Juliani ambaye kazi zake zimeonyesha kuwa ni za kipekee na zenye mvuto ameachia kazi nyingine kali ambayo amefanya pamoja na msanii mahiri wa muziki wa injili wa kimataifa Anthony Faulkner. Wawili hawa wameachia kazi kali ambayo wameipa jina Connections, wimbo ambao unatangaza upendo wa kaka na dada bila kujali tofauti za kiasili zilizopo kwa kila binadamu. Katika wimbo huu Juliani amefanya yake katika mtindo ambao unafahamika na kazi hii tayari imeshaonyesha dalili za kukamata chati mbalimbali za muziki wa injili. Keep on flying my brother Juliani.
The other four. Pamoja tuko strong.
Aliyewahi kuwa meneja msanii wa muziki nchini Uganda, Bella, anaitwa Unique Juvenile, aliajiriwa rasmi na kampuni moja inayohusiana na masuala ya burudani nchini Canada. Ameanza rasmi kazi ya kwanza kumuinua msanii Maya Baganda. Unique alishawahi kuwainua na kuwapromote wasanii Morris, hasa wa kundi la Kaleke Kasome, Rocky Giant, Bella pamoja na msanii wa Uganda aishie nchini Uingereza, The Icon. Hivi sasa meneja huyo amechukua jukumu la kumpromote zaidi Maya kurudi katika chati baada ya kipindi kirefu cha msanii huyo kupotea baada ya mgawanyiko wa kundi hilo ambalo amekuwa akiliimbia. Maya amekushawahi kutoa vibao vyake kama Baby akimshirikisha Maro Shankolo na wimbo wake wa hivi sasa unaoitwa Mumpewo. Mama wa marehemu Michael Jackson ametangaza kutokubaliana na uamuzi wa mahakama ambao umemwondolea kwa muda haki ya kuwa mlezi wa wajukuu zake watatu Prince Paris pamoja na Blanket. Catherine amemrushia tuhuma ndugu wa familia hiyo TJ Jackson Jr ambaye ndiye aliyechukua jukumu hilo kwa kuidhinishwa na mahakama na kusema kuwa hajaridhia korti kumpatia ruksa ya kuwa mlezi wa watoto hao, ingawa maelezo ya TJ mahakamani anasema kuwa mama huyo alimpatia baraka zote. Catherine ambaye ametoa msimamo wake rasmi akiwa pamoja na wanafamilia Janet, Jermaine Rebbie pamoja na binti wa Rebbie amesema kuwa uamuzi wa korti uliotolewa umejaa udanganyifu mkubwa na wakubaliani nao. Hey yo, this is Dominic Nyalifa, niko na mwigizaji hapa maarufu sana Afrika Mashariki. Yeah?
Yvonne Cherry au Mona Lisa.
Yeah, pamoja tunaangalia E-newz ndani ya EastAfricaTV. Burudani ni
Sehemu ya maisha.
Hala 5 yo. Yeah, kila siku napata mzuka sana ninavyosoma email zenu watazamaji wa EastAfricaTV, hasa kipindi hiki cha E-newz. Ni mimi Dominic Nyalifa. Okay, katika Hala 5 yetu kwa siku ya leo hapo kuna brother anasema Rahim, high five tinga na moko kwa vijana, big up sana Domi na wapenzi wote wa EATV special Young East Africa. Anasema hivi EATV ni noma kuliko channel zote TZ. Huyu ni Ibrahim Mungu Junior, na hapa mshikaji yuko kwenye mkoko wake hapa anaitwa I am Athman from Yombo Dovya, you're watching EATV Hala 5. Okay brother, endelea na mkoko wako. Na kuna baba na mtoto wake hapa anasema my name is Noli from Manzese. Big up sana kaka, tuko pamoja na kipindi chako na EATV kwa jumla. EATV channel la vijana na wajanja. Kazi njema kaka, mimi nasema asante sana brother wangu kwa Manzese hapa sana. Hala 5, tumeni video Hala 5 zenu, au sio washikaji? Hapo kuna mshikaji ana kofia nyekundu nafikiri vile cowboy. Huyu anaitwa Noel Chambo wa Kimara. Anasema Hala 5 kwa Alan Chambo wa Arusha, Gaspar Leon pamoja na Hussein, together tunawakilisha. Mimi nasema tunawakilisha kinoma, mnatokelezea kama kawa. Okay, kuna brother hapa mjasiriamali yupo dukani. Anasema yep, it's Emmanuel Mwalongo from Dom Gwasa TZ, you are watching E-newz, yani ni mpango mzima na Dominic Hala. Na mimi nasema hala sana huko Dom, wape hai sana, mimi nawafagilia mno. Katika video Hala 5 yetu kwa siku ya leo ninaenda kama hivi.
Kama kawa, yani kwa jina naitwa Epi Pound aka Mnyama, yani au sio? Niko na mnyamwezi wangu hapa nini,
Kama kawaida ndio mwenyewe Kimaro wake yeye wa kitaa hapo. Tuko na jembe langu kama ulivyolisikia, kama kawaida yetu tunafurahia in new.
au sio bwana? Tunaangalia E-newz Channel 5.
E-newz imeletwa kwenu.